Mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini inaendelea kusababisha uharibifu wa mali na hata maafa. Na ilipobisha hodi katika kaunti ya Nyatike, ililazimu familia 400 kutafuta hifadhi kwenye mahema. Nyumba na mashamba yao sasa yameathiriwa vibaya.
Mambo hapa Nyatike sio mambo mazuri, sio mambo ya kufurahisha. Tuko na camps kama tatu ambazo zimewekwa hapa na watu wanaweza kuhama makwao, wanaenda kuishi katika hizo camps.
Hata hivyo, wakazi wa kata ya Kamahuha katika kaunti ya Murang'a wala hawakusazwa kufuatia mvua kubwa zilizonyesha siku ya Jumapili.
Hii maji imetukuta kwa usiku, tumekuwa tumelala na ikachukua kila kitu, hata kuku, masafuria, maharagwe, hakuna kitu tuko naye.
Vile kumenyesha, kuna baridi.
Shirika la Msalaba Mwekundu linakadiria kuwa zaidi ya watu 80,000 wameathirika na mafuriko haya, huku mkoa wa Pwani ukiongoza kwenye idadi hiyo. Athari zinazowakodolea macho wakazi kwenye sehemu zilizoathiriwa ni maradhi yanayosababishwa na maji. Shughuli za kuokoa watu walioathiriwa zinaendelea kote nchini. Serikali imetenga shilingi milioni 100 kwa shughuli za kuwasaidia waathiriwa.